Karibu mwana michezo tudunde dunde viwanjani, na hii ni Kihobe Media. Mimi naitwa Abu Bakri Mwa Juma Juma Abu Bakri, niko na Ernest Singano, fundi kabisa wa kabumbu, anakizima pale mbele kama striker, akatoka kwenye kuzima mpira akaja kwenye kuchambua. Kwema, Fresh kabisa.
Bana, upo vizuri? Bana, nashukuru Mungu kidogo naendelea vizuri baada ya si unajua bwana miili lazima changamoto mbili tatu, kwa hiyo nipo vizuri.
Burdan kabisa. Leo hii Young Africans anashuka dimbani pale Sokoine akikaribishwa na wana Zambarau, wana Mbeya City majira ya saa 10 jioni kwenye mchezo wa ligi kuu raundi ya tatu. Mbeya City mchezo wake wa tatu huu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, wakati Young Africans huu utakuwa ni mchezo wake wa pili wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo wa hii leo kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wa Mbeya City, unaweza ukatupa tathmini yako fupi kuelekea kwenye mchezo huu?
Mwanzo ulivyokuwa unasema wanazabibu ama kuna jina moja ulilisahau hapa ambalo nalitumia sana, Mbeya City wanakoma kumwanya.
Ndio. Wanakoma kumwanya.
Bana, yes, ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Mbeya City dhidi ya Young Africans.
Yeah.
Ni mechi nyepesi kwa Young Africans na ni mechi ngumu kwa Mbeya City. Kwa namna gani naongea hivyo? Nimefuatilia rekodi za Mbeya City na anapokutana na Young Africans tunaweza ukasema rekodi zinamhukumu Mbeya City. Kwa sababu gani?
Ndio.
Hana historia nzuri ya kupata matokeo anapokutana na Young Africans.
Na Yanga
Kwa hiyo ni mechi ngumu kwake kwa namna ambavyo angalia Mbeya City wameuanza msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Of course wamecheza mechi mbili na mechi mbili hizo sidhani kama kuna mechi ambayo kuna mechi moja wameshinda, mechi moja ambayo alifunga Bibu Kiombo.
mbili wameshinda mechi moja.
Natumai ilikuwa mechi ya kwanza kabisa dhidi ya Fountain Gate.
Wameshinda mechi moja tu Mbeya City.
Dhidi ya Fountain Gate.
Kitu kama hicho.
Of course, nakumbuka goli alifunga Habibu Kiombo. Kwa hiyo mechi moja kwenye mechi mbili walizocheza, well, si mwanzo mbaya. Nazungumzia namna ambavyo kwenye alama 6 wameshakusanya alama 3. Kwa hiyo hii leo ni mchezo wao wa tatu. Mchezo wao wa tatu ambao utakuwa ni mchezo mgumu sana dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani wanapaswa hii leo wakaze angalau wapate chochote kitu. Kama angalau watakosa alama 3 kwenye uwanja wa nyumbani, basi angalau waambulie alama moja ambayo itawaweka mahala pazuri sana. Wakiambulia alama moja hii leo, basi watajihakikishia na kuwa alama 4. Kwa hiyo Abu, unapo huu mwanzo wa ligi ni unatoa taswira nzuri sana ni wapi unaelekea kwa namna ambavyo msimu wa ligi unapoisha. Kwa hiyo kama unapata bahati ya kuanza kukusanya alama 3 mapema, basi ni jambo zuri sana kwa klabu. Kwa hiyo kama Mbeya City tayari wamekusanya alama 3 na mchezo wa pili wamepoteza, kwa hiyo huu mchezo wa tatu na wapo nyumbani, basi ni wazi angalau wakaze wapate hata alama moja ili wajiweke katika mahala pazuri. Well, wanaenda kukutana na timu bora kabisa, na izungumzia Young Africans. Kwa hiyo wanapaswa mwalimu aangalie ni namna gani ambavyo anawaendea Young Africans, lakini ni kivipi pia anaweza akawadominate Young Africans katika ardhi yake ya nyumbani. Well, natumai hata mwalimu wa Mbeya City Abubakar anaweza akazichukulia hizi mechi mbili za hivi za karibuni za Young Africans.
Ndio.
Anaweza akachukulia mechi kama ya Pamba Jiji, well, mechi ya kwanza ligi kuu kwa upande wao, kwa upande wa Young Africans, mechi ambayo ilikuwa ngumu sana kipindi cha kwanza.
Ndio.
Well, ukirejea na hiyo, angalia hata mechi ya Klabu Bingwa Barani Afrika dhidi ya Wiliete, ni mechi ambazo zinawapa shida sana Young Africans. Kwa hiyo hata leo hii Mbeya City wakiingia na ule mfumo ambao wameingia nao Pamba Jiji, basi ni wazi kabisa wanaenda kuwapa tabu Young Africans kwenye kipindi cha kwanza, ambacho tunazungumzia kipindi cha kwanza Young Africans ni kama wanakuwa hawajajipata, lakini kama Young Africans wanarudi kipindi cha pili hujafanikiwa kuwafunga hata bao moja mabao mawili, ni wazi kabisa una wakati mgumu.
Ndio.
Kwa hiyo hata Mbeya City wakichukua ile technique ambayo wameitumia Pamba Jiji kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na kipindi cha kwanza aidha kikaisha wana mabao takriban mawili ama bao moja, basi ni wazi kabisa kipindi cha pili kinaenda kuwa kipindi kigumu sana. Kwa hiyo Pamba Jiji ile mechi ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africans walionyesha mpira mzuri kabisa, na kelele nyingi hivi sasa Abubakari ni kwamba kocha Romain Folz ni kwamba anashinda, lakini bado kuna kelele nyingi sana ambao Young Africans, unajua Abu, Young Africans sasa ni timu kubwa, kwa hiyo wanataka ushinde, lakini pia wanataka na ile pira burudani, ile gusa nipe achia, ndio mpira ambao wanautaka Young Africans.
Ndio.
Na hata jana Romain Folz alizungumzia kwamba hizo kelele na sisi tunazifanyaje?
Tunazisikia, lakini malengo ya timu ni kupata alama tatu. Kwa hiyo hata Mbeya City hii leo wakijikaza kipindi cha kwanza, ambacho kipindi cha kwanza iko Young Africans wanakuwa wanapata tabu sana, basi hata mechi leo hii natumai inaweza ikawa ni mechi ngumu sana.
Sawa, ulivyozungumzia hapo kwa upande wa Young Africans, namna ambavyo performance watu walikuwa wakidai kila siku kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Young Africans leo hii katika uwanja wa Sokoine, pengine inawezekana ikawa sio uwanja rafiki sana kwa upande wao kutokana na viwanja ambavyo wamezoea kucheza. Young Africans wanakutana na mazingira mazuri sana ya viwanja, especially kwenye eneo la kuchezea, nazungumzia pitch. Pitch inawezekana pia ikawa sababu ya kutoonekana kwa kiwango kizuri cha wachezaji wa Young Africans.
Well, na miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa nataka nikizungumze ni pamoja na iko. Well, tangu msimu wa buu umeanza, nazungumzia mashindano msimu mpya kwa upande wa Young Africans. Mechi ya kwanza walicheza kule Lion Sport. Of course ilikuwa Rwanda.
Rwanda.
Angalia kiwanja kilikuwa bora kabisa. Lakini mechi ya pili ya Young Africans ilikuwa ni siku ya Mwananchi Day ambayo alicheza na Bandari Benjamin Mkapa, kiwanja kilikuwa kizuri kabisa.
Ndio.
Lakini mechi ya tatu Young Africans alirudi kwenda Angola, mechi ya Na Simba of course.
Angola. Mechi ya tatu alicheza na Simba.
Mechi ya nne akaenda Angola dhidi ya Wiliete, lakini mechi ya tano akarudi Benjamin Mkapa hapa
Benjamin. Angola. Benjamin. Lakini hapo kulikuwa na mechi ya ligi kuu na Pamba Jiji.
Yes. Kwa hiyo hii mechi ya leo ya kwanza kabisa Young Africans anakuwa mkoani. Of course ndio hivyo kwa mujibu ambao tumeangalia. Yes, kwa hiyo angalia hata ile namna ambavyo umezungumzia kuhusiana na uwanja wa Sokoine pale Mbeya. Ni wazi kabisa hata mwalimu Romain Folz leo hii anaweza akawa na shida sana kwa sababu ndio mechi yake ya kwanza yeye anatoka mkoani. Yes, kwa hiyo hata hiko ambacho umekizungumza na mimi kwangu kina make sense kichwani kwamba hata leo hii Young Africans anaweza akapitia wakati mgumu sana. Sababu gani? Well, uwanja unaweza ukawa sio rafiki, mazingira yanaweza akawa sio rafiki. Kwa hiyo tukipiga hiko alafu tukiangalia na hiki Young Africans anavyopata tabu sana kupata matokeo kipindi cha kwanza na Young Africans ambavyo anapata tabu sana kucheza mpira mzuri, kinaweza vikawa ni vitu ambavyo leo hii vikamsumbua sana Romain Folz na hata pia vikawasumbua sana hata wachezaji wenyewe wa Young Africans. Kwa hiyo hata leo hii Young Africans anaweza akawa na mechi ngumu sana kwa mazingira ambayo tumeyazungumzia. Cha kwanza ni uwanja wenyewe, mazingira ya Sokoine. Kwa hiyo hata hiko kinaweza kikatuonyeshia testi tofauti sana kwenye hii mechi ya leo Bakari. Well, sio kwamba Young Africans haishindi inapokuwa mkoani na sio kwamba Young Africans haishindi inapocheza mechi za away, hapana, inashinda. Lakini tumeangalia tu ama tunaangalia tu mazingira ambayo wachezaji wa Young Africans watapitia. Kumbuka Young Africans wameingiza wachezaji wengi sana kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Tunazungumzia mtu kama Dumbia, Dumbia ambaye ndio muhimili wa timu hivi sasa Bakari tunazungumza. Kwa hiyo hata Dumbia mwenyewe ni mechi yake ya kwanza leo akiwa mkoani. Tunamzungumzia mtu kama Celestine Okua. Kwa hiyo hata hivyo Mwalimu Romain Folz anapaswa kuchukua hatua na hata management ya Young Africans kwa ujumla wanapaswa kukaa chini na kufikiria ni kwa namna gani ambavyo hii mechi ya leo tunaweza tukashinda. Bakari, ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu ni ngumu kweli kweli.
Unadhani hapo hapo pengine kocha Folz anaweza akaanza na wale wachezaji ambao anaamini wana uzoefu na hivi viwanja, yani sio maingizo mapya, akaanza na kina Pacome, akaanza na kina Edmund John ambao ni maingizo mapya lakini wanaijua ligi ya NBC Tanzania bara kwa sababu washacheza sana kwenye hivi viwanja. Kina Offen Chikola akaanza nao. Yani nazungumzia inawezekana pia kocha akaanza na wachezaji kama hao ambao tayari wanaijua ligi kuu na viwanja vyake kuliko hao wachezaji ambao wamekuja kwenye dirisha hili. Unazungumzia kina Ekua, kina Balla Conte.
Unajua shida ya Young Africans hivi sasa bado Mwalimu Folz hajaonyesha utambulisho wake yeye kama kocha kwamba hivi sasa Young Africans mpira wa wachezaji, yani hamna utambulisho wa Mwalimu Folz. Angalia msimu ambao umemalizika, tunajua kabisa bana mpira wa Ramovic ulikuwa ni gusa chia, twende kwao, lakini hivi sasa bado hatujaona identity ya mwalimu Folz. Kwa hiyo Mwalimu Folz amekuwa na kubadilisha kikosi Bakari, mara kwa mara amekuwa anabadilisha kikosi. Tumeona hata mechi iliyopita mchezaji ambaye hajapata nafasi, mtu kama Kibwana alipata nafasi. Kwangu mimi bado sijamuona mchezaji mmoja tu, Dennis Nkane. Sijamuona akipata nafasi. Kwa hiyo well, inawezekana akawatumia wachezaji kama kujua vizuri mazingira ya ligi ya Tanzania, lakini pia kujua vizuri mazingira ya viwanja hasa unapotoka mkoani. Kwa hiyo hilo linaweza likawa mimi na wewe tunaweza tukawaza hivyo, lakini tunaweza tukashuhudia Mwalimu Folz akaingia kitofauti hii leo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani inaweza ikawa hivyo, Mwalimu Folz anaweza akaitumia hiyo kama solution, lakini shaka yangu imekuwa ni kwa Mwalimu Folz anapobadilisha kikosi mara kwa mara.
Sawa, hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na